Naibu Katibu Mkuu Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Exavery Mrope, amewaagiza wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA kusimamia matumizi ya fedha na mali kwa kuzingatia uadilifu na maadili. Mrope ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa tano wa baraza la nne la wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA lililofanyika katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani.
Nawaomba sana au niwaelekeze kuendelea na uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Majukumu yenu yako very sensitive. Very sensitive. Tusipopata watumishi waadilifu ni tatizo kubwa kweli kweli. Na hatuzungumzii PPRA. Mtumishi wa PPRA asipokuwa na uadilifu, tunazungumzia mtumishi wa umma hana uadilifu. Na sisi umejua, huwa nawaambia hivi, as aggregate watumishi wa umma tuko around 600,000 hivi kati ya Watanzania milioni 64 plus. Kwa hiyo chochote wanachokifanya watu wanakifahamu.
Awali katika mkutano huo, mkurugenzi wa PPRA Dennis Simba amesema kutokana na mabadiliko ya teknolojia, mamlaka inatarajia kuboresha kurugenzi ya TEHAMA kwa kuajiri takriban watumishi 15 wabobezi kwa ajili ya ulinzi na usimamizi wa mfumo.
Ndugu rasmi, aidha, kutokana na ujenzi wa MES pamoja na mabadiliko ya teknolojia, mamlaka inahitaji kuboresha kurugenzi ya TEHAMA kwa kuwapata watumishi wabobezi takriban 15 kwa ajili ya usimamizi na ulinzi wa mfumo, yani database management and security, ili kuwezesha mfumo imara, madhubuti na wenye kuleta tija. Mamlaka katika kuimarisha, kuboresha na kusogeza huduma karibu na wadau imeanzisha ofisi sita za kanda kama ilivyoelezwa awali. Ofisi hizi zinahitaji jumla ya watumishi takriban 90 ambao kwa sasa zina watumishi 48.
Tutazingatia yote ambayo umetuelekeza na ukasisitiza swala la mrejesho, lakini kutoa mafunzo kwa wadau, ukatukumbusha kuhusu umuhimu wa kuimarisha mifumo ya TEHAMA kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto ya uhaba wa ajira.
Wafanyakazi wote tujiunge. Kutoka hapa katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.